Pale ni mwanangu,
Asimame tuone.
simama kidogo.
Oh.
Leo ndio siku yangu ya mwisho, umeona? Lakini alishangaa hata yeye kwamba mama usile maharage. Nikasema ninamwabudu Mungu kwa sababu mchungaji wangu simjui jina, lakini ninamuomba Mungu kwamba Mungu yule wa yule kijana naomba hivyo hivyo hata iwe usiku.
Yes.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini yule mama rafiki yangu ni mataifa, yeye ana miaka hii bado anatapika damu, lakini mimi niliyotapika damu mwezi huu nimepona. Amesema nitakuja kwa Yesu wako huyo huyo.
Amen. Haleluya. Najua raha ya Yesu alipokuja alikuwa na wanafunzi wake, lakini hakusema akiwa na wanafunzi peke yake. Alikuwa na makutano, alikuwa na watu wa mataifa. Ndio maana Yesu alikuja. Kama angekuwa ameokoka watu wote duniani, Yesu asingelikuja. Yesu alikuja kwa watu wa mataifa. Mwambie Yesu anamsubiri mahali hapa aje. Umenielewa? Nisihubiri, muda wangu akauruhusu kuhubiri. Basi kwa muda huu tunawapenda wageni sana. Nimesema kauli mbiu mahali hapa, tunawapenda wageni. Amen. Basi wageni wetu karibuni, msalimie. Msimame juu mtusalimie. Wageni mliotembea leo karibuni, msimame mtusalimie. Amen. Basi wapigeni makofi wageni jamani. Piga makofi na vigelegele. Kwanza wamependeza, usione wivu. Piga makofi, wamependeza. Haleluya! Wapigie makofi na vigelegele. Karibuni sana. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kwa Mungu. Nawapenda. Ninamshukuru Mungu, maana hili ni kusudi la Mungu kufika katika kanisa hili. Mimi ninatokea Tanga. Mtumishi nabii wa Mungu, niseme ni kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa nasali kanisa moja kule Tanga, lakini nimehamia hapa Morogoro, nina mwezi huu ni wa pili, ila bado tulikuwa tunamtafuta, yuko wapi, kanisa lake liko wapi? Basi juzi mume wangu akawa anashika simu akaniambia tumtafute Nabii Denisi. Nikamwambia haya. Alivyompata akatuelekeza, na ndio maana leo mmetuona mahali hapa. Na makazi tumehamia hapa Morogoro, na tutaendelea kujumuika wote katika kanisa hili. Pia lingine, mimi ni mwimbaji, ninapenda kuimba. Kwa jina nilikuwa ninaitwa Christina Sekibaha, hata kwenye albamu yangu nimeandika Christina Richard Sekibaha, lakini sasa hivi nimempata mume wangu, ninaitwa Christina Fabiani Majogoro. Nawapenda.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda watu wa Mungu.
Amen.
Nami kwa majina naitwa Fabian Majogoro. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kwa Yesu mimi sio mgeni, bado ni mwenyeji. Maana hata huko nilipokuwa nilikuwa nashiriki kwenye kanisa la Kitume na Kinabii, na mpaka sasa nina imani kwamba bado niko nyumbani.
Amen.
Napenda sana, mbarikiwe sana.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Robin, ni binti wa mama. Mimi ni mgeni kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nahitaji ushirikiano.
Amen. Fungu la 9. Unatamani kuokoka? Unatamani kuokoka? Unatamani kuokoka? Nikuulize swali moja tu. Moja tu. Au ngoja niulize wote. Nani aliyesema ukizalia nyumbani haolewi? Nani aliyesema? Ni watu wa taarifa?
Bye.
Lakini kwa sisi tunaamini kwamba inawezekana.
Kana.
Wengine waliniambia
Yes.
Haya, kwa na kabla ya huyu. Ah, sio huyo, sio huyo. Najua kila kitu. Alafu Mungu wangu anajua. Yaani ufurahi. Sawa, yaani ufurahi, yaani furahi. Tena ikiwezekana kama kuna sehemu ya kuongeza furaha. Kuna kile cha volume eh? Peleka mpaka mwisho king'oe. Sawa. Mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa 6, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa miezi ngapi mbele?
4.
Ni 4. Huu wa 6 tarehe ngapi leo?
Yes. Tarehe 14 leo.
Tarehe 14.
Yes.
Basi kuanzia wa 7 basi. Huu hapa tujipe nini? Offer. Tujipe off. Mzee, tujipe nini? Off kidogo, si ndio? Kwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Utashika mic hapo utashuhudia. Hata kama sijaitwa. Usijali, barikiwa sana. Karibu sana.
Amen. Msiondoke bado.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Yohana Charles, nimeokoka na mpenda Yesu. Nafikiri leo imempendeza Bwana kusali mahali hapa. Nilikuja kumtembelea rafiki yangu Juli. Nikaona sio vibaya tuje kanisani tumsifu Mungu. Amina.
Wow, amen.
Pia mimi napenda mziki, niko najifunza funza, kwa hiyo akaniambia sio vibaya ukatusaidia hapa. Na mimi nikafurahia pia. Nimewafurahia jamani kuwepo hapa, nimefurahia leo. Amina. Amen. Mungu akipenda tunaweza tukawa wote.
Ashakwenda.
Amen.
Kuwa hapa. Amen. Tumesha enjoy tayari.
Haleluya. Basi nataka tuwapigie makofi, yaani vigelegele ambavyo hujawahi kupiga popote pale.
Nani? Nani kuna yule kuna.
Bado kuna mzee wetu pale. Alafu nadhani mzee karibu.
Haya, mzee karibu.
Kwa heshima za mzee mpigie makofi mpaka afike mahali hapa.
Kitu cha
Makofi mpaka afike mahali hapa.
kitu cha
Hey, hey, hey. Yeah. Mzee, huyu mzee anasema kitu cha Jesus. Aha, kitu cha Yesu. Karibu mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kwa wageni wanaona maajabu kidogo. Mimi ni mzee wao hapa kanisani, ni mgeni mwenyeji.
Amen. Amen.
Wasionifahamu, naitwa Shabani Mahmud Mwambe, ndio injinia wa majengo hapa kanisani. Majengo tunaona mapya yanajengwa, mimi ndio injinia. Nawapenda sana
Amen.
vijana wengi niko nao pamoja hapa, nawapenda sana, napata raha sana napokuwa nao.
Amen. Amen.
Mwisho ya yote nilipata tatizo kidogo, afya yangu leo sio nzuri, lakini ninaamini ni mtihani tu mdogo ambao nimeupata baada ya kusema leo ninakuja kuwaona vijana.
Ehe. Hizo ndio lugha zetu hizo.
Jana nilipoachana na Bi Dennis tulikubaliana leo nifike saa 5 hapa, lakini nilipofika nyumbani nikapata ugonjwa kwa muda ule wa usiku mpaka leo. Nilitamani kumpigia simu bwana nisije, lakini nikaendelea kukaza moyo na kusema lazima niende leo. Kwa sasa nimepona.
Amen.
Niliamka saa 4 ya asubuhi kwa naumwa mgongo, kiuno, yani siwezi kutoka kabisa nyumbani. Nikasema leo mbona ni too much, kila siku nafanya kazi nachoka.
Too much.
Lakini jana mbona kazi haikuwa kubwa sana pale kanisani, lakini nimechoka kiasi hiki. Lakini nikasema ngoja nioge maji, lazima niende.
Amen.
Nilipooga maji tu na kutia nia kwamba lazima niende, muda nikapata nafuu, nikabeba begi yangu, nikaanza safari mpaka nimefika hapa.
Amen.
Nimechelewa kidogo. Kwa hiyo nasema nawapenda sana vijana wangu.
Amen.
Kazi hii ni kazi ya Mungu.
Amen.
Mimi Dennis ananifahamu vizuri. Ni imani yangu sio mlokole, lakini na support sana ulokole.
Amen.
Na ndio maana nipo hapa, sadaka zangu zipo zinaendelea kuingia hapa. Kwa hiyo ni Waumini wa hapa na wageni tushirikiane kwa pamoja tuweze kuinua haya mazingira ya hapa.
Amen.
Mwenyezi Mungu anatupenda sana.
Amen.
Kazi hii haina pesa kubwa sana ambayo inaendesha, unaweza kusema milioni ya pesa. Mimi najua siri ya ndani ya hapa kwamba tumemtanguliza Mungu na ndio maana leo hali iko.
Amen. Amen.
Naona kwa kusema hayo niseme nawapenda sana wote.
Ehe. Tunakupenda pia.
Asante.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Kwa aliyekuja kuokoka leo, ni niseme tu kwa aliyekuja kuokoka baki asimame tu mahali hapa. Ni mlete Pastor Edmund kwa ajili ya kumuongoza sala ya toba. Afu tuendelee.